Nikukaribishe, karibu sana mpendo rafiki, ikiwa leo ni siku njema, tunapata nafasi ya kukutana tena zaidi. Tunazungumza kuhusu maisha. Tunazo dakika 30 za nguvu ambazo tunatazama yale ambayo ndugu zetu wanatufikishia, nasi tunaleta kwako upate nafasi ya kupata darasa zaidi. Tupo katika msimu ambao umebeba maisha ndugu yetu anaitwa Rashidi, nasi bila kupoteza wakati, jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Rashidi alipata nafasi ya kutuambia ameota ndoto. Yes, ameota ndoto ambazo amesikia kuogopa sana baada ya kuota ndoto ambayo inahusiana na matukio tu ambayo yeye kwake anasema ni matukio ambayo yanampa uoga sana. Rashidi anasema nimeota ndoto, mama yupo katika ndoto, lakini pia kaka yupo katika ndoto. Sasa kwa wataalamu wa ndoto pengine utakuwa unajua ni nini maana yake, lakini Rashid anasema mimi sikuwahi kujua ama kutafsiri ndoto, hasa katika ndoto ambayo nimeota, lakini ndoto hii ilininyima raha siku nzima kabisa. Hapo ndipo ambapo tulikwama siku ya jana, nasi leo tunapata nafasi ya kusonga mbele. Mimi nikukaribishe, unasikiliza 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Rashidi anasema siku kwangu ilikuwa ni ngumu sana kabisa. Siku ilikuwa ni nzito, ilikuwa ni siku ngumu baada ya kuota ndoto. Rashidi anasema mimi nilipata nafasi ya kuwasiliana na nyumbani kujua wako vipi, wanaendeleaje, hasa wale ambao nimewaota. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na kaka. Kaka akaniambia yeye jambo, anaendelea vizuri. Lakini pia nilimtafuta mama tena nikazungumza naye, lakini mama naye pia ananiambia anaendelea vizuri. Rashid anasema niliendelea na shughuli zangu kwa sababu nipo kwenye biashara sasa, naendelea na biashara yangu. Wazo ambalo mimi nimetoka nalo kwa mtaalamu, kwa mganga, kwamba natakiwa nimtoe mama, yani nimtoe mama yangu. Mimi moyo wangu unauma sana, wala sikutaka nirudi tena. Rashid anasema nimeendelea na shughuli zangu. Kapita siku ya kwanza, ikapita siku ya pili, siku ya tatu. Rashid anasema rafiki yangu alinicheki, akaniambia, mshikaji wangu vipi, umesharudi tena kule? Rashid anasema nikamwambia hapana, hapana, wewe unaweza ukaambiwa umtoe mama yako, ukamtoa kwa sababu ya vitu ambavyo vinawezekana vikafanyika vitu vingine. Nimemwambia amtoe yule mbaya wetu, amtoe yule tajiri yule aliyetufanyia sisi ubaya. Eti ananiambia haifai. Siwezi, siwezi kabisa. Rashid anasema rafiki yangu akaniambia nakuja, nakuja, nakuja hapo tuongee. Haya mambo Rashid hayataki kupaniki, haitakiwi umwambie mtu mwingine yoyote. Rashid akasema utanikuta, mimi nipo hapa. Rafiki yangu akaniambia lakini vipi biashara? Rashid anasema nikamwambia iko sawa, iko sawa na utanikuta. Ndio. Rashid anasema basi muda ulipofika rafiki yangu alifika hapa katika kijiwe changu. Mimi naona biashara inachanganya kama kawaida. Pamoja na kwamba nimeondoka kwa ule mtaalamu kwa hasira, lakini mimi naona mambo yangu yanakwenda bam bam, yanakwenda vizuri. Ninauza chips, yani hapa kijiwe kishapata jina. Yani ni chips za Chidi, yani ninauza kweli. Rashid anasema rafiki yangu akafika akaniambia, biashara kweli imechanganya kweli kweli. Nikwambie kitu, hebu tukae tuzungumze. Nikamwambia niambie. Rashid anasema rafiki yangu akaniambia vitu ambavyo mtaalamu amekwambia pengine labda nilipaswa kujua ama sikupaswa kufahamu, lakini mimi nina nafasi ya kukushauri Rashidi, mafanikio hayataki uoga, hayataki kuogopa. Wako watu unaowatazama wewe unaona ni matajiri, unaona ni watu wenye fedha, hawakuwa ni waoga, hawakuwa waoga.
Hivi vitu vinatakiwa uthubutu, vinatakiwa ujasiri. Na mbona mtaalamu amesema wewe una uwezo, unaweza kabisa, ili jambo unaliweza. Rashidi anasema nikamwambia, unajua ameniambia nitoe nani? Unajua ameniambia nini? Si nimekwambia uko tayari wewe kumtoa mama yako, mama yako mzazi? Wewe ulimtoa mama yako? Rashidi anasema rafiki yangu nikaona ametazama chini. Rashidi anasema nikimtazama huyu mtu ni rafiki yangu, lakini ana mafanikio mengine mpaka ya siri. Yaani kuna vitu ambavyo anavyo anafanya mimi hata sivifahamu. Namfahamu kupitia simu. Yaani unaona simu za anazopokea ni mtu wa madili, yani ana madili mengi, yani ana madili sana. Ana pesa huyu. Ana pesa. Rashid anasema mtu huyu akaniambia, unajua nakaa na tafakari nafikiria njia ambayo wewe utakayoitumia unataka uwe tajiri, kuna vitu vingine lazima uviruhusu, na unapoviruhusu inakuwa ni siri yako wewe mwenyewe. Rashidi, atakayejua umemtoa mama yako ni nani? Atakayejua umemtoa mama yako unatembelea nyota yake ni nani? Si wewe mwenyewe? Si watu watakuwa wananufaika na utajiri wako? Nikamwambia kama hauna amani, nani atanufaika na utajiri ambao hauna amani? Mimi siko tayari. Siko tayari kufanya hili jambo. Siko tayari kabisa. Rafiki yangu akaniambia kama uko tayari litakukuta jambo, utaaibika. Unaona hapa watu washapazoea hichi kijiwe. Haya mambo huwa yanafutika vibaya sana. Yanakwenda namna ambavyo umeanzisha. Kama umeanza lazima ujue kumaliza. Mimi sijui utaamua kitu gani na kuacha ufikirie, lakini kama umeanza, chanzo cha kijiwe chako hiki, cha biashara yako hii uliipata kwa ule mzee, lazima urudi. Na haya mambo yanaenda kwa hatua. Hata mimi nilipoenda nilianza kwa wepesi kama wewe, lakini kila siku unapozidi kwenda kwa wataalam huwa wanakupa kiwango, yani hata vitu vya kufanya. Kama ulipewa dawa ukaoga tu ukaona ni rahisi, hatua unaotaka kuiendea wewe ni hatua kubwa kimafanikio. Lazima upewe kwa mtihani. Mtihani uliopewa ni mtihani mkubwa, lakini ukiuweza vizuri utakutoa. Na tayari hapo ushazoesha watu, utaaibika, utarudi masikini. Na ukirudi masikini unaweza ukawa kichaa. Nikashtuka. Nikamwambia mimi nitakuwa chizi. Akasema utakuwa chizi. Utakuwa chizi kabisa kwa sababu kuna vitu ushavijua. Kabisa utakuwa chizi mshikaji wangu. Yani utakuwa chizi. Yani utajikuta unaongea vitu vya ajabu, unakuwa chizi kabisa taira. Ili usiingie kwenye hiyo aibu. Alafu kitu kingine, mama yako ukimtoa wewe, sijui, lakini ninavyojua unakuwa naye wewe, unatembea naye, nyota yake unaitembea naye wewe. Nikamwambia misiba inatokea, watu tunazika, unasema natembea, nitatembeaje na marehemu? Rafiki yangu akacheka akasema a, ukienda kwa mtaalamu atakuelekeza cha kufanya. Yule mzee hana uwezo wa kuua mtu. Hata mimi aliniambia haui mtu. Yani wewe utatembelea tu nyota yake. Wale ambao wanazika tu migomba, wanazika vitu vya ajabu, lakini mama yako sio kwamba utamzika. Wewe ukiwa tayari nenda, utakuja kuniambia. Lakini ukiendelea kubaki hapa Rashidi, utakuwa kitu cha ajabu. Utaumbuka. Utaumbuka. Watu washazoea kijiwe. Na yule tajiri hutomfikia. Huwezi kujua naye mwenzako kapataje mali. Utaishi kwenye masononeko, mmenyang'anywa eneo na huwezi kumfikia yule tajiri. Mimi nakueleza kabisa. Rashidi anasema.
Rafiki yangu aliondoka, lakini aliniacha nikiwa nafikiria sana. Unajua chanzo cha yote, Rashidi anasema mimi nilienda kwa mtaalamu, lengo langu ni kwenda kutafuta namna ya kumdhuru mtu aliyetutendea ubaya katika familia yetu. Chanzo cha yote kujiingiza mpaka katika imani hizi za kishirikina ni kwa namna tu ambayo nilienda kwa ajili ya kutaka kumdhuru yule ambaye alitutendea ubaya katika familia yetu. Lakini matokeo yake kufika huko kibao kikabadilika. Nikaambiwa hakuna haja ya kumdhuru, basi mimi naweza nikawa tajiri. Baada ya kufungua biashara ya kuuza chipsi, kijiwe kikachanganya, na niliporudi huku nakutana na hatua nyingine. Ndiyo, hatua kwa hatua. Haya mambo sikujua kama yako hivi. Sikujua. Kwa wale ambao wanatembelea maeneo hayo watakuwa wanaelewa kile ninachokizungumza. Yaani unapoenda kwa mtaalamu, yani hatua ya mwanzo huwa unaiona ni nyepesi sana, na ukishayaonja mafanikio. Yes, ni kweli kijiwe changu cha chipsi kimechanganya kweli. Yani kila mtu anakwambia ni chipsi za Chidi. Biashara imechanganya, nashika pesa. Yani ninashika pesa. Pesa kweli kweli. Alafu unaniambia kwamba biashara ikatike, nisishike tena pesa kabisa. Hii ni ngumu kweli kweli. Rashid anasema nilikuwa na wakati mgumu wa kuamua na wa kufikiria. Huyu ni mama yangu, nampenda kweli kweli mama. Ndio. Rashidi anasema ilifika majira, ilifika nyakati, nikatafakari zaidi, nikafikiria zaidi. Rashidi anasema nakumbuka siku moja mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na kaka, kwa sababu hata kaka naye amekuwa na mshangao sana kwa mafanikio yangu. Yani ni mtu ambaye mimi sasa hivi sieleweki eleweki yani. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuzungumza na kaka, nikamwambia namna ambavyo nafanya biashara, lakini sikumgusia jambo ambalo mimi nimelifikia. Lakini nakumbuka sana kaka akaniambia, Rashidi, biashara hizi, hivi vitu ambavyo unafanya, kama unafanya biashara ni mara nyingi sana unatakiwa ushirikiane pia na ndugu zako, lakini umekuwa kimwenyewe mwenyewe sana, yani umekuwa na siri sana. Siri sana. Sasa hapa mjini kuna marafiki wema, lakini pia kuna marafiki wabaya. Kuna marafiki wabaya, mdogo wangu, kuna marafiki wabaya. Sisi ambao tumetoka na wewe familia moja ndio watu ambao wa kuelezana siri. Kaka kaniambia kuna rafiki yako mmoja ambaye hana sifa nzuri. Hana sifa nzuri kwa sababu ya kipato chake, utajiri wake. Wengi wanamzungumza vibaya. Naona unaambatana naye sana. Rashida anasema mimi nikamwambia kaka hapana, yani kuambatana na mtu simaanishi kwamba kile cha kwake mimi nakitumia, yani tunapeana mawazo tu. Lakini kaka alifahamu kwamba hata mtaji, baadhi ya vitu rafiki yangu aliniwezesha, ambaye anazungumzwa vibaya, baadhi ya watu wanamfahamu. Ndio. Rashid anasema nilipata muda mwingi sana wa kufikiria, lakini nakumbuka ilifika majira na nyakati mimi nikarudi kwa mtaalamu kabisa. Nikarudi huko nikiwa nimeweka roho ngumu kabisa, nikasema liwalo na liwe. Sijui kitu gani kiliniingia, sijui kitu gani kilinipata. Rashid anasema mimi ni kijana mdogo. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kunitazama pale Instagram kwenye ukurasa wa Kijumbe Brand, tulikuwa tumepata nafasi ya kunitazama. Mimi ni kijana mdogo, lakini nimeshika, yani ninasema nimepata hofu ya Mungu, yani nimejua kabisa mambo nayatenda sio mazuri. Ni muda umeenda sana. Rashid anasema lakini mimi nikafanya maamuzi, nikafika kwa mtaalamu. Rashid anasema nilipofika najisikia moyo wangu ni mzito, moyo wangu unauma. Lakini Rashid anasema nilipokanyaga ilikuwa ni ngumu kurudi nyuma. Yaani nimefika kabisa naona Sehemu ambayo mtaalamu anafanyia kazi zake. Kibanda ni hiki hapa. Nilisikia moyo wangu unajuta, navuka kabisa mlango wa kuingia mpaka hapa kwa mtaalamu. Kuna hawa vijana ambao huwa wanatukaribisha. Moyo wangu upo katika majuto, moyo unauma, roho inauma kweli. Nakumbuka huyo mzee aliponiona alicheka sana. Akasema, nilijua hakuna kijana mpumbavu ambaye hataki mafanikio. Hakuna, hakuna kwa dunia hii, hakuna. Kaa, kaa kijana wangu, kaa hapo. Rashid anasema nilikaa hapa. Huyo mzee akanihakikishia, akaniambia na kuhakikishia utaenda kuwa tajiri, utaenda kuwa ni mtu mwenye pesa, na unapata pesa katika umri ambao ni mzuri sana, bado ni kijana mdogo, unaenda kushika pesa. Haya mambo yanataka ujasiri tu. Uko tayari? Nikamwambia mzee, nimekuja kwa mara nyingine kukwambia kama kuna kitu kingine tofauti na mama. Rashid anasema mzee naye akaniambia na kuambia kijana wangu, mimi nimejua hata kabla hujafika hapa, nimejua utakuja. Na kilichokuleta hapa sio wazo hilo. Mpaka umefika hapa ina maana tayari mama yako ushamuua. Yaani ushamtoa. Kitendo cha kukubali kufika hapa ina maana umekubaliana na lile jambo. Kuna vitu vimeanza kutendeka. Yaani kuna vitu vimeanza kutendeka ambavyo wewe huwezi kuviona. Lakini kitendo cha kukubali umefika hapa, kwisha, kwisha, kwisha. Kuna vitu vidogo tu nitakuelekeza, kwisha. Tunamaliza mambo. Usipende kuwa mwanaume wa kurudirudi nyuma. Wanaume tunasifiwa msimamo, msimamo, msimamo. Wanaume sisi tunasifiwa msimamo. Usiwe mtu wa kurudirudi nyuma. Ukiamua unaamua. Njoo huko. Kumbuka mtaalamu huyu mzee akanishika akaniambia twende huku. Tukaenda katika nyumba ambayo yeye ndio nyumba anaishi. Tukaenda akaniambia nataka usiogope, yani usiwe mtu wa kuogopa. Twende. Rashid anasema kuna vitu mara nyingi nimekuwa nikivisikia, kuna mambo nimekuwa nikiyasikia, lakini mimi nazungumza hapa, pengine watu watajua vitu ambavyo hawajawahi kuvijua. Rashid anasema watu watavisikia vitu vingi ambavyo pengine hawajawahi kuvisikia. Rashid anasema niliingia hii sehemu ambayo huyu mzee anafanyia kazi zake. Nakumbuka nilifahamishwa panaitwa Kilingeni. Ni kama kibanda, lakini nyumba ambayo mzee anaishi huyu tofauti na hiki kibanda ambacho kina nyasi. Anaishi nyumba nzuri tu. Nyumba tu, nyumba nzuri imejengwa, nyumba nzuri tu ya kisasa, nzuri sana. Ndio. Kwa hiyo mzee tukaingia katika hii nyumba, akaniambia kuna vitu nataka nikuonyeshe kabisa ili vikupe ujasiri zaidi. Rashidi anasema mzee alinishika mkono, mimi ninamfuata tu, ninamfuata tu. Akaniambia unaona nyumba yangu hii? Nikamwambia ndio. Namna ambavyo wewe pia utakuwa na nyumba. Nikamwambia ndio. Sasa hii nyumba ina vyumba vingi, lakini kuna vyumba ambavyo havifunguliwi. Havifunguliwi. Umeona kile? Tusogee. Rashid anasema nikasogea mpaka kwenye hiki chumba ambacho kuna mlango hapa. Akaniambia huu mlango nimeufunga. Hiki chumba hakifunguliwi ovyo. Hiki chumba ndani yake ndo kuna watu ambao sasa mara nyingi mimi nakueleza kwamba watu huwa hawafi. Watu hawafi. Mimi sina uwezo kuwa mtu. Uko tayari kutazama? Rashid anasema moyo wangu unakwenda mbio. Yani naambiwa huu mlango anafungua mlango, ananionyesha mimi watu. Yani kuna watu ambao hawafi, yani watu wapo. Yani hivi vitu mimi naona kwenye michezo, lakini leo hapa naona mpaka nafikisha macho yangu. Ninaota Ama ndo nakutana na hivi vitu. Lakini mzee akaniambia hiki chumba nikifungua utajua kuwa mimi siui. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Unataka kutazama? Unataka kutazama Rashidi? Nikamwambia mzee, mimi sina ujasiri sana huo. Akasema hapana, lazima utazame. Kama umetia nia tayari mama yako umeshamtoa. Yaani huko alipo moyo wake unapapatika, unapapatika, yani moyo unapapatika, maana tayari umeshaiweka nia. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe. Rashidi anasema huyu mzee alishika mlango wake akafungua mlango. Rashidi anasema mlango huyu baba alipofungua, huyu babu, huyu mzee alipofungua mlango, nilichokiona, Mungu wangu, sikuwahi kuona hivi vitu katika maisha yangu kabisa kabisa. Ninazungumza hapa na Watanzania wananisikia, sikuwahi kuona, lakini macho yangu yalishuhudia kitu ambacho sikuwahi kujua. Rashid anasema nilichokiona. Rashid anasema nilipofunguliwa mlango niliona watu, yani watu wapo, lakini sio watu ambao wana muonekano kama wa kwetu. Yani ni mtu ndio binadamu, lakini mdomo wake unatoa, yani mate yanatoka tu, yani mate yanatoka na, yani kuna mate yanatoka, yani mate yanatoka tu mdomo kama ni tunaita, yani vitu vinatisha, yani mtu macho yametoka lakini mate yake yanatoka tu. Rashid anasema nilipiga kelele, sikuweza kuvumilia, maana sijazoea wala sijawahi kuona hivi vitu. Hata ingekuwa ni wewe si rahisi kuyastahimili haya. Nilishindwa kabisa kujizuia. Mzee akaniambia tulia, tulia. Hawa ni watu ambao kuna watu huko mijini, huko mjini wanapiga pesa, wanapata pesa. Sasa kuna watu ambao umeona ni wachache hawa. Kuna wengine watu wanaishi nao katika majumba yao. Sasa hawa ni watu ambao kuna wale vijana kama wewe wamekuja lakini bado hawajajenga, na asaidia kuwahifadhia watu wao, lakini huwa wanaleta mahitaji hawa watu. Nilishtuka, nikamwambia hawa ni watu ambao umesema? Huyu mzee akasema nimekwambia hawa ni watu ambao kuna watu wamewatoa watu wao ambao unawaona hawa ni wachache, kwa sababu wengine huwa wanachukua watu wao wanawaweka katika majumba yao. Kama mimi nilivyoweka nyumba yangu, hiki ni chumba ambacho hakifunguliwi. Au wakati mwingine unakuta tajiri labda ana shamba lake kajenga nyumba, lakini hiyo nyumba haifunguliwi. Kuna kijana analinda, anaangalia, miaka nenda miaka rudi. Ndani ya hiyo nyumba kuna chumba ambacho kinafanyikaga kazi kama hii. Kazi ya huyu mtu ni kuleta pesa, kuleta pesa, kuleta pesa. Na kuna wengine wanakaa nao majumbani kwa uwazi kabisa. Sasa anakaa nyumbani, lakini huyo wa design hiyo tunamuita kama anakuwa kama taira. Anakuwa taira tu, hajafa lakini anakuwa taira, ambao watu wakija kumuona wanaona kama ana matatizo ya akili. Lakini analeta pesa nyumbani, analeta pesa, pesa inaingia, pesa, pesa, pesa. Unanielewa kijana? Rashid anasema ninatetemeka, vitu vizito hivi. Nikamwambia ndio nakueleza. Kwa hiyo wewe kwa sababu hujajenga, mama yako atakaa huku. Utakapojenga utamchukua. Kwa hiyo utaamua akae huku umchukue, na anapokaa huku wewe kule mambo yako yanazidi kuwa super. Hakuna atakayegundua kule, wataaga watazika. Lakini mama yako hata hajafa, atakaa huko. Atakaa huko.
Rashidi anasema moyo wangu ulishtuka, nikasikia moyo wangu umefanya pa. Yaani mimi mama yangu aliyeniweka tumboni mwake miezi 9, nije nimtoe akae chumba, yani akae hapa ateme mate tu. Moyo wangu ulikataa, moyo wangu uliuma, nilisikia moyo wangu unauma sana. Lakini kabla sijapiga hatua, sijaondoka hapa, huyu mzee akaniambia, nishajua kila ambacho kinatokea kwako. Hata ingekuwa ni mimi naonyeshwa hivi ningegairi kila kitu. Sasa nikwambie kitu hapa, hutoondoka wala hutoweza kuondoka tena, kwa sababu tayari nia yako ilikuwa ni kufanya kazi yetu na umeshatia nia, na haya nimekuonyesha ni mazingira ambayo mtu wako atakaa. Usipange kugairi wala usifikiri ni rahisi ukaondoka. Hivi vitu vitakusumbua kijana, na hivi umevitazama kabisa, vitakusumbua, havitakuacha salama, vitakusumbua sana. Lazima utimize mpango wako uliokuleta hapa kabisa. Rashidi anasema yasikie haya na kueleza kwa wewe kijana unayetafuta maisha, unayenisikiliza mimi Rashidi kupitia simulizi za Kijumbe Brand kupitia hapa Banana FM. Haya ni maisha yangu nimeyapitia, napoyakumbuka, napotazama, napofikiria, moyo wangu unauma, moyo unauma kweli kwa kitu ambacho niliamua kukitenda. Haya anatuambia Rashidi. Rashidi ana mengi ya kutueleza na time yetu nakimbia sana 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 sana. Oh, dedededede. Muda wetu nakimbia kweli kweli. Natamani tuweze kufahamu yapi ambayo Rashidi anatamani tuweze kuyajua, maamuzi gani atayachukua akiwa yuko hapa kwa mtaalam, kwa mzee ambaye ndiye alianza naye hatua ya mwanzo tangu anafungua biashara yake ya chipsi, na matokeo kweli anayatazama, matokeo ni mazuri, biashara inachanganya. Huyu anaitwa Chidi, tuko naye. Kwa hiyo ambaye hujamuona Rashidi, basi unaweza kuingia pale Instagram, kwenye ukurasa wangu wa Instagram napatikana kwa jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand, usiache nafasi, utaona akaunti ya Instagram iko hapo, basi utanifollow hapo, na baada hapo utaona picha ya kijana Rashidi yuko hapo. Yes, na hapo chini utatoa maoni yako, unalipi, unazungumza naye jambo gani? Na mwisho kabisa nitapata nafasi ya kupitia maoni yako kwa uchache kama kawaida yetu, lakini pia tutakuwa na Rashidi hapa studio akizungumza na sisi. Kumbuka hii ni kumbukizi ama shuhuda alizozipitia yeye. Yes, kwa Rashidi tutapata nafasi ya kuwa naye, tufuatilie tu simulizi mwanzo mpaka mwisho, kitu gani ambacho Rashidi anatamani tukifahamu zaidi. Naomba nikukumbushe tupo na Star Times sasa hivi, akiwa ndo wadhamini wangu wakubwa ambao wananiwezesha mimi kupitia Banana FM nikuletea yale ambayo ndugu yetu Rashidi ametaka tuyafahamu. Star Times wana jambo gani sasa hivi? Decoder ya antena unapata kwa shilingi 42,000 ama decoder ya dish full set unapata kwa shilingi 79,000. Kumbuka unaponunua decoder yako ya Star Times unaunganishwa moja kwa moja na kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Yani kuna big offer, tunakwambia big offer, yani offer nzuri kweli kweli, ofa kubwa kabisa ambayo wewe ukishanunua decoder yako ni kwenda kuwasha TV kwa sababu ndani yake kuna kifurushi kile cha juu kabisa ambacho utatumia kwa mwezi mzima. Na sasa hivi tukumbuke mashindano ya